Ya ndugu watazamaji, karibu kwenye MIFA TV. Asante sana kwa kutufuatilia, na nyie ambao hamjatufuatilia basi mnaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo tunatumia jina la MIFA TV kwenye Instagram na kwenye TikTok pia. Pia mnaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni MIFA TV hiyo hiyo. Bani, kama nilivyowahi kuambia zamani na ninavyozidi kuambia kila siku, basi MIFA TV ni dawa ambayo hutoi hela kuipata. Yaani ni dawa ambayo inakuletea furaha kila siku, siku baada ya siku. Bani, na kitu kingine tu hamjui, kuwa mjanja ni kuifuatilia MIFA TV. Ukishaifuatilia MIFA TV basi wewe ni mjanja. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mgeni hapa, unaweza ukajiunga na MIFA TV ili kuwa mjanja na kuishi maisha ya burudani na maisha ya kijanja zaidi. Kitu ambacho nimewaletea siku ya leo ni Sweden Boy. Watu walikuwa wakiongea sana, sijui wasanii wa hapa, sijui hivi na hivi. Hata MIFA TV tuliwahi kushauri kitu kama hicho. Tunataka tuwe tunaona yani tunawaona wasanii wetu kwenye vitu tofauti tofauti, tunamuona akiperform huku za huku. Ila Sweden Boy mwanangu kapanda ndege. Kapanda ndege. Afu ajenda peke yake, katoka na mdada ambaye anaitwa kwa jina la Zuchu. Huyo hapo ni mtu ambaye inasemekana wanatoka kwenye yani wapo kwenye mahusiano wenyewe wawili. Na kwa skendo zilizopo au sio, ndo kama hivyo. So inakuwa ni kama vile Diamond Platnumz wa Sweden pamoja na Zuchu wake. Ndo jinsi watu wanavyotafsiri kitu kama hicho. Ila nilichokuletea hapa siku ya leo sio mambo mengi, ni kuona jinsi gani Sweden Boy alivyo perform. Utaona ni jinsi gani ilivyokuwa, na utatuwekea komenti yako hapo chini kutuambia ni kitu gani ambacho unafikiria Sweden Boy angekifanya zaidi. Utaangalia kwenye mavazi yake alivyovaa, je, imeendana na yule mtu ambaye alikuwa akiperform naye ambaye ni Zuchu? Utaangalia wameendana wenyewe vipi, sauti zao ziko fresh kweli, wanaweza kuimba live? Utuambie hapo chini kwenye comment ya kitu kama hicho. Ngoja kwanza tumuone Sweden Boy mwenyewe hapa akiwa anapanda ndege na alivyoenda kuperform huko. Asante sana.
Diamond wa Finland huyu.
Yep. Nahisi umefanikiwa kumuona Sweden Boy mwenyewe, umeona alivyoperform hapo, na nahisi hii moja ni ngoma ya nani ya Zuchu. Kuna ngoma kama nimesikia hapa ya Zuchu. So unaweza kutukomentia hapo chini kutuambia ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe umekiona hapo, japokuwa ni video, ni clip ndogo ndogo, ila unaona ni kitu gani kilichotokea. Yani unaona ile picha ya kile, yani unapata ile taswira ya kuona kitu gani ambacho kimetokea hapo. So kama wewe ni mgeni hapa kwenye MIFA TV, basi unaweza kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine pia waendelee kujipatia burudani kutokea hapa kwetu Sweden. Na suni tunaenda kuenea duniani kote kwa kuwa na watangazaji na taarifa mbalimbali kutokea huko. Hutokosa update ukiwa hapa MIFA TV. Ya, hii hapa ni TV ya watu wote na utakuwa unajipatia vipindi tofauti tofauti. Ebane, wanakuambia ubuyu au unogi kwenye TikTok ya za Instagram. Njoo YouTube ili uweze kusubscribe na kuendelea kufanya mambo mengine. Alafu sio hivyo tu, tunahitaji support yenu pia. Mnaweza kutusupporti kwenye YouTube huko. Ukiendelea kusubscribe basi tunaendelea kufanya mambo mazuri. Ya, ukitufanya tuwe master basi tunakufanya na wewe uwe star. Asante sana kwa kutufuatilia MIFA TV. Mtangazaji wako ni William Ebisa Mpewilatan aka Money Magnet, ni Baba Sita Yala.